Juu tusimamishe bendera ya neno la Mungu. Mathayo 6:24. Watatupatilia tena frère microphone atusomee. Matthieu 6 verset 24.
Kitabu ni kile cha Mathayo sura yake ya 6:24. Biblia inasema hivi: hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili, kwa maana atachukia mmoja na kumpenda mwingine, au atashikamana na mmoja na kumdharau mwingine.
Ndiyo.
Hauwezi kutumikia Mungu na mali. Amina.
Amen. Mie ye hainiinteresse ni ile hawezi kutumikia Mungu na mali. Bila habituone me ile paragrafe ya mbele ndio tutatembelea yako. Amen, amen. Tumepata maswali 7 na ni maswali ambazo kama mtu ajibie na hekima anaweza poteza watu sana. Kuko zenye ziko na majibu ziko facile, lakini kuko ingine naomba hekima. Sagisi mwenye aliuliza comment gérer une relation à distance. Utaishi aye, utaweza ongoza aye mapenzi ya mbali. Mwenye unapendanaka naye iko mbali, utaishi naye aye. Swali ya pili nayo ni kubwa na inaomba hata seminari, inasema comment peut-on avoir l'homme de sa destinée? Namna gani unaweza pata mwanaume wa hatima yako, au mkiswahili ya tegetege mwanaume wa maisha yako yote, unaweza mpata je? Swali ya tatu iliulizwa, wewe uko na mwanaume mwenye ulishataka aokoke, juu anakulombaka mwili na unataka kabisa ingie mu ya Mungu, lakini anakuonesha kama kanisa ni roho ya mtu. Ule utamkamata utamjere aye. Si ndio maswali zile? Swali ingine ilikuwa juu ya dada aliuliza banaume ba mundoa wanawasumbua sana. Si aliuliza ile, utaona baba ni mkubwa lakini anakia fuata katoto. Bo nafikiri alitaka ajue atajikamata aye mbele ya mtu kama ule. Nadhani ndio kitu muhimu zaidi. Swali ingine ni ya ndugu yetu ameuliza, uko na mwanamke mwasha ukamata saa shamba, na ndugu yetu mwasha leta mwangaza kidogo kuile maki asubuhi anakulomba $20, 13 anakuambia sina mega, 16 anakuambia nipe za restaurant, 20 anakuambia nitumie za mafuta, kesho anakuambia sina parfum. Ah! Maki ni mafacture kila siku tena saa yote. Maake utajere ule ae. Kisha mwingine ameuliza, mtu anakawia, anajiheshimia, anajichunga bien, kisha anakia pata mtu mwenye banaishi naye, kwa bahati mbaya juu baliambiaka kuvumiliana, mwenzake anapata probleme, anakuwa kilema, ataendelea tu vumilia. Si ndio ilikuwa swali ile? Ndio. Mwingine hasa ameuliza, mie mi napenda frère, maana mimi namuonaka roho ina dunda dunda sana. Mais bon pale alijireserve tu juu alianza niko mu relation fulani, mais kuko mwe mimi naona njoo ananiingia sana, mais nikitasogelea pale habanijali hata, donc haiko mu yangu, ndajikamata aye. Nianze na hii ya saba. Kusema kweli, hakuna kitu kinasumbua saa vile mapenzi. Biblia ilienda mbali sana ikasema l'amour est plus fort que la mort. Aseme mapenzi yana nguvu zaidi ya mauti. Ukiona mwenzako anapenda niko akwambia mimi napenda fulani, usimcheke.
na usione saa vile hana akili. Na usishangalake ule mwenye uona chukiaka njo anakuwa chaguo ya mwingine. Sasa utafanya garçon mwenye unapenda sana, mais ulishakosa utamwambia na ushakosa utafanya juu aelewe kama unampendaka. Nijibie na hekima ya kwanza, kufuatana na mila ya Kiafrika haikuwe na heshima mwanamke njo aende supa mwanaume. Bulaya na wazungu abo baishavuka ile ngazi. Bulaya yako mwanamke akisikia anapenda mwenzake anamwambia kama mwanaume, je suis amoureuse de toi, na vinapita. Me huku ukisema wanaona sasa vile uko mbaraga. Me ni conseiller kwanza, haiko juu mwanamke alikuambia vyenye anasikia kuroho njoo umutraite vyenye haiko. Mtu anaweza kuambia na kupenda haimaanishi ni kahaba. Alitaka atoshe mzigo yenye iko nayo ndani yake juu yako. Tuko pamoja? Na banaume leo tukomale, tuelewe kama inawezi fika mtu anakupenda na anakuambia, tuko mu 21e siècle. Usitraite mwanamke mubaya juu alikwambia anakupenda. Amweke ukwe haumupendi, na kama haumupendi, okay, unamuonesha tu kama havitawezekana juu haumupendi, me usimutangaze ke alikwambia anakupendaka. Juu wanaume ya leo mwanamke akimwambia vraiment mie nikikuona mimi nasikia roho inadunda dunda, nikikuona vraiment mimi nakupendaka, anaenda ambia barafiki yake ule aishani kufa. Acha ile tabia, haiko mzuri. Ifo kukomalisha akili, ujue kama mdunia ya leo c'est normal vile uko na roho yenye unasikiaka inapenda na yeye iko na roho yenye inaweza penda. Tuko pamoja? Lakini dadangu, utafanya aye? Conseil ya kwanza, ukikuwa na courage, enda mwambie. Ile ni conseil ya kwanza. Mimi nasema ukikuwa na courage. Kama hauna courage, jifanye rafiki yake. Juu leo kuko burafiki entre fille et garçon, haiyakuwa mapenzi. Utajifanya rafiki yake aye. Unaweza anza namba ya simu, mnakuwa naandikiana tu biko aye, unakuwa na jiintéresser kwake. Mara mingi mwenye unapenda lakini yeye hayakuwaka na attention kwako, ukimuongelesha inaanzaka kumpatia mawazo juu yako, na utakia ona anakuwa na curiosité ya kutaka kukujua, na mwisho na mwisho, surtout kama Mungu alipangaka akuwe wako, utaonaka anajiprononcer kwako. Na muii mwenyewe unapenda, taka kila mara akuwe na kuona uko attirante. Nikisema attirante haimaanishi uvale vya mubaya, lakini ukuwe najifanya belle mbele yake, asikuone buchafu, akuone uko class, akuone unatakata, naone uko mtu mwenye iko civilisé. Ile inaweza kuwa na attirer curiosité yake kwako. Mais hautakuwa ulishampenda kisha unapitaka buchafu buchafu, atajiintéresser kwa buchafu haye. Tuko pamoja? Na akisha kuwa rafiki yako mnazoeana, usikuwe pressé kumwambia mimi nakupendaka. Taka hasa muile kuzoeana, ukuwe na mfaire découvrir ma valeur zenye uko nazo. Juu problème bafie muko nazo, munakuwaka mkishapenda munataka mara moja mapenzi ianze, na hauyajua eske garçon iko tayari sasa. Wewe juu unampenda uko tayari saa yote, mais yeye juu hayakuwa na mawazo ya kupenda, hayakuwa tayari. Sasa mtu ye peke njo anajipatiaka valeur mbele ya mwenye anapenda. Eske munanisikia? Mkisema vile vya kujitakatisha, kujifaire belle, mbona ni kimwili? Haiko kimwili, hata mu Biblia biko. Kama Rita alipata nyumba ni juu alimwambia jitakatishe. Utaenda soma kitabu ya Rite sura 3. Biblia nasema wakati yenye Rita aliendaka glaner nyuma ya bamoissonneur, anakuya na vitu yenye Boaz kisha kumwambia mumtie, kuambia batumishi mutie ule na avune kumavuno.
Sana leta vitu mingi kwa Naomi. Naomi anamwambia ulipata hivi wapi? Kuko mwanaume mwanjo Boazi ndio alinipatia hivi, alinitosha nyuma kanitia mbele. Naomi akampa conseil, akamwambia fille wangu, nawa, usinawe tu, pakala mafuta. Usipakale mafuta tu, vala mangoza mzuri. Usishie pale, tia na parfum. Na usishie pale, enda kwenye iko. Ni Biblia, haiko mie. Akasogelea mwenye ni cible. Hata unawe kama hauzoe yake onekana kwa mwenye unatakaka, hakuna venye atafanyaka jua kuona. Tuko pamoja? Manake kitu ya kwanza na hii tukubaliane. Na umu fille mwenye anatakata, kila mtu anakuwaka na envie ya kuongea naye. Siyasema kumpenda, mais hauwezi weza ongea na mtu mwiko atosha harufu ya mubaya. Ni mwenye iko propre ndio anakupatia kata. Hata pale kwa mnaikala mwenzako kama haiko propre inakuwaka inakugêner. Sasa kama ni wawili kwa mnaikala mumoya hakutakata kisha inagêner mwingine, garçon atakuwa intéressé na wewe. Et d'ailleurs ni fait na hivi. Jino hizi fika na kwa garçon wenye wanakuwa na boga ya kusema, mais alishapenda fille. Garçon, usiwaze kutosha makuta mingi uko unapatia fille macadeaux, njo fille atakupenda au atajua kama unampendaka. Anawezi jua tu kama ni frère mwenye iko na upendo, njo iko na kia nisaidie. Wakati ingine na wewe jifanye propre. Naonesha wanaume mkuongea. Banamke wanapenda wanaume wanajua ongea wenye biko na verbe. Tuko pamoja. Nadhani muile hali dada yangu wewe mwenye uko na ile préoccupation, ujue kama mwanaume mwenye unapenda lakini hana attention kwako, jikaze kwa neema ya Mungu murafikiane. Ujifanye rafiki yake bila kumwambia unampenda. Vingine vinaweza jileta kwa neema ya Mungu. Tuko pamoja. Juu ya fille matérialiste mwenye anatageuza fille garçon shamba, asubuhi ni unité, mchana ni restaurant, magharibi za parfum, sijue nini na nini kwetu, na anaweza kuambia kwetu kumepatikana problème, tuko na besoin ya franka, kumbe iko na besoin tu kulombe franka. Ma sœur, uko najua kama mwanaume mwenye mtabâtir naye futur haiko wa kuambrie na kulombalomba makuta sana. Frère, fille akikuwa na kulombalomba franka saa yote, uelewe kama hana projet na wewe kule mfutur. Normalement mwanaume mwenye ni responsable, hata mwanamke fille au petite amie yake hayamlomba franka, anajua kama mwenzangu anaweza kuwa na lazima ya kitu fulani, ye peke anatosha. Sasa usikuwa wa kulombalomba, chunga mwenye anakupenda, conscience yake tamwambia kama mwenzangu anapaswa pata kitu fulani. Na attention, usikie lomba garçon kitu kingikiko zaidi ya uwezo yenye iko nayo. Ujue kama ile makuta mingi zenye utakuwa na mlombalomba mungezichanga ingenea mambuzi zinaweza kia kwenu kesho. Sasa mwenye iko naanza kulombalomba mamonta mwa hivi masome mwa hivi zinavuka mambuzi, utatosha wapi za kumuoa? Hana projet na wewe. Na ukiona fille na kulomba makuta sana, uelewe kama hakuna mapenzi yenye iko nayo kwako. Fille mwenye anajisamini ananyamazaka na anajua mwenye niko naye, naye ni mtu anajua kama mimi naweza kuwa na lazima kitu fulani. Na inaweza fika fille anaambia garçon niko na lazima akili ya kitu fulani, mais garçon anajua quand même hii lazima tuifanye. Mais hapana quand même asubuhi franka, mchana franka, au tuache vile leo franka, kesho franka, kesho yake franka, siku ingine franka. Wakati ingine mucalme entraînement, muikale pamoja. Usikuwe pale juu ya kuponda franka ya mwanaume, lakini kuwa pale juu ya kumsaidia kipata 10 francs, mjue mtaibeba aye juu kesho ibafikishe fasi ya mzuri mu projet zenye mko nazo. Bref, wa kulomba makuta sana hana projet na wewe, iko na projet na makuta yako. Amen. Amen, amen.